Zangu, swala la elimu, kiongozi wa kimila wa vijana, najua leo nazungumza na vijana ambao miongoni mwao wapo vijana ambao ni magraduate katika nchi hii, wapo wilaya ya Siha, wapo katika kata hii ya Rokolili, wapo katika kata mbalimbali katika wilaya hii ya Siha. Ndugu zangu, misingi ya maisha, misingi ya maendeleo yetu ni elimu. Ninaomba sana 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 ndugu zangu, tuwapeleke watoto shule. Tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba kila nyumba ya mtu wa Siha, kila familia kuna graduate wa chuo kikuu ambao anatoka katika familia zetu, ili waweze kutusaidia kuhakikisha kwamba nchi yetu na maeneo yetu yanakuwa na watu wasomi ambao wanaweza wakajenga misingi, mwelekeo mzuri wa elimu. Ninachoomba sana katika hili, hasa vijana na Laigwanani, ninakuomba katika hili, mnapokutana kwenye vikao vyenu, zungumzeni swala la elimu. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo ninaomba sana ndugu zangu.
Kwa hiyo ni kweli kwamba sasa hivi tunapambana, na ndio kazi ya kiongozi kama huyu wa rika ambaye sasa anataka kuhakikisha maadamu ni Masai na yuko katika mazingira ya Kimasai, lazima afuate hivi, kwa sababu kila Masai ana koo. Masai wanakaa koo mbili, Molel na Laizer. Kwa hiyo kazi yao sasa ni kuhakikisha kwamba mtu hatakiwi kutoka. Lakini kuna swala ambalo watu wanaingilia, swala la uhuru, kwamba ukiacha utamaduni wako utakosa utambulisho, kwa sababu kazi ya utamaduni na kazi ya mila ni kukutambulisha katika watu wengine.
Kwa jamii za kwetu za Maasai, niko hapa ni kiongozi zaidi ya miaka 20, lakini sijawahi kuona hii kasumba inayoendelea kwa sasa. Tumegawanyika sana, tumeingiliwa na mpasuko mkubwa mno, lakini kuna eneo ambalo nalilaumu, ili mnisikilize vizuri, ili kama ni hukumu inapaswa basi nikapatiwa hukumu au ikaahirishwe hiyo hukumu. Wazee wanatugawa, wanawachukua watoto na wale watoto wanatukana wazee. Sijui kama ninaeleweka ninachokisema. Lakini mnanisikia vizuri ninachosema? Yaani magrupu yamegawanyika, badala ya kuwepo na wazee waliotulia kupanga mambo, wanawatumia watoto kwenda kutukana wazee wengine. Hiyo mgeni rasmi, mimi hata sijui itasemwa namna gani. Na ni kwa mara ya kwanza naiona huku Masaini, mimi sijawahi kuona. Lakini tumepasuka, unakuta viongozi wale wa mila baadhi wanawachukua watoto na kuwaweka mabegani kwa ajili ya kwenda kutandika wazee, ama ni warika lao au ni wa wengine, kwa ushabiki. Nataka niwaambie mambo yafuatayo. Itabebwa hivyo, lakini msifikiri mnawaponyesha wale watoto, kwa sababu wale wazee wapo tu, hata mkiwadharau, lakini wapo, ni wazee wa rika lingine au ni baba zao.
Serikali, tunashukuru serikali yetu ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu amejaribu sana kukaribisha machifu, akatambua machifu wa Tanzania kwamba wao wanalinda na kukuza maadili katika nchi yetu. Umomonyoko wa maadili, sisi ndio kama mimi sasa, mimi wizara yangu ni ya malezi na makuzi, kuwalea vijana kutoka utotoni mpaka utu uzima. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hatuko mbali na serikali. Vitendo hivi vinavyoendelea, sisi kule Maria tunailaani sana unyongaji, ukatili unaofanyika sasa hivi. Mnasikia kwenye taarifa za habari, mnaziona kwenye TV, mnaziona, tunaziona watoto wetu wanapotezwa, mauaji yamekithiri, lakini tunailaani kwa nguvu zote. Kwa hiyo hatuko mbali na serikali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio yetu makubwa kwa sasa ndani ya jamii yetu ya Kimasai, tumepata mabadiliko mengi kama kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu bila kuchagua jinsia. Tunashukuru pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM Taifa, kwa kuwarudishia Wamasai wa Ngorongoro ardhi yao pamoja na kuwaruhusu kuendelea na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunawashukuru viongozi wetu wote wa wilaya ya Siha kwa maendeleo waliotuletea kama vile shule, hospitali pamoja na miundombinu.